Usiwahi nipigia No,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please. Please.
usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, Lynn, don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Hey, Lynn, don't say that.
Mbona nikuje, no, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Don't say that. Ai. So guys, tuko hapa hivi. Bro yake Roba ashafika hapa hivi and we want to talk because that guy hapo already ashatufukuza akatubebea jembe, na this time tunataka tujue like what's happening next, tujue kunaendaje. Sawa. Roba, this is your brother.
Huyu ni my big brother. Yeah.
Okay. Ndio hapa ashafika. So,
Roba, mimi nashindwa. Kwani ulienda majuu ukakuwa na kichaa ama shida iko wapi? All those time umekuwa US na wewe sasa, kabla uniambie mimi kama brother yako, unasema watu wengine wakuende kwa airport. Ni nini baya na wewe Roba?
Bro, unajua nilikuwa nimeona bibi yangu juu sasa tumeanza life na yeye, niko na privilege nilipea bibi yangu anikujie.
Ah, hapana, akukujia aje? Sisi ndio familia yako sasa.
But nilikuwa na familia yangu.
Okay bro, what I can say is, unajua kosa likifanyika lishafanyika. Kama ashakosea already amekosea.
Abu sikia kwanza. Unasikia huyu pesa yake yote amekuwa akipea huyu dem. Sasa sijui sasa hey, na umesikia mpaka amemjengea mpaka nyumba. Hapana, tufanye hivi. Mi kwanza nataka kuona huyo jamaa kwanza, nimuone hivi na macho. Lazima justice ifanyike kwa Roba. Itakuwaje sasa?
Roba, uko na lipi nimesema?
Mi najaribu kumwambia bro, mi tumekuja kuona nyumba yenye nimedhani nilikuwa najenga, but kenye nimepata si hivyo. Mpaka mtoto wangu pia we unamjua.
Mpaka mtoto
Mtoto ameniambia si wangu na
Roba. Oh mama. Ah,
najua bro nimekosea, sikuambia kama familia. Lakini bro sasa penye nimefika sijui nianze wapi, sijui niende wapi.
Roba, hizi ni gani sasa umeanza wewe? Ah, tufanye hivi kwanza, mimi nionyesheni huyo mtu, lazima justice ifanyike kwa Roba. Hakuna venye inawezekana sasa. Sasa hebu imagine sasa wewe Roba ataanza aje sasa?
Masai, Masai, brother yake amefika hapa, uko na lipi unaweza sema? Nipe a minute. Shika hivi nakuja.
Mimi kitu ambacho naweza nikazungumza ni kwamba unajua makosa yanafanyikanga, makosa yanafanyikanga, unaona.
Makosa. Masai hata wewe acha zako. Makosa inafanyika lakini how comes? Hebu niambie venye itakuwa sasa. Mtu pesa amekuwa akikutumia and then all of a sudden huyu demu anaacha huyu ati anasema ako na mtu mwingine, itakuwaje?
Sasa unajua hapo ndio maana tumesema lazima tukubali makosa.
Sio kama
Tukishakubali makosa sasa tujue solution ni gani. Unaona?
Wewe ni kama uelewi.
Na understand na kucapture, I'm capturing you my friend.
Au ai, hakuna kitu unaelewa wewe Masai.
Sasa unieleza wewe nieleza sasa ni wewe sasa kama wewe sasa ni mtu wa jamii, ndugu na rafiki, unaona tufanyaje?
We kwanza tuende kwa huyo jamaa, mnionyeshe ndione ni huyu.
Yeah.
Hebu imagine mpaka
Nakwambia ametutolea majembe, ametutolea majembe hapo.
hata atoe bunduki.
Ametoa majembe hapo, tukasema hapo tukisimama tunalemwalemwa.
Heri mtu akuue.
Ukweli. Eh, ukweli.
Lakini hebu imagine maisha ya Roba. Unajua Roba amekaa miaka ngapi huko US?
Sasa unajua, naelewa.
Life yake yote sasa imeisha.
Naelewa, sikatai, naelewa kwa naelewa.
Hiyo pesa yote sasa iko kwa mfuko ya mwanaume sasa.
Eh.
Ah,
Sasa ile kitu mimi nitahitaji tufanye ni kwamba kuona huyu jamaa utamuona, lakini kwa sasa kwanza wacha tuelezane, tujue kwanza tutapanga namna gani kwanza, kwa sababu si jamaa anasema sasa hii ana mahali pa kwenda, sababu ile pesa alikuwa na save yote alipatia yeye mwanamke, unaona.
imagine.
Mimi naona hapa tutafute tu OCS.
OCS.
Lakini nikuleza nani Lepin, kuna ule daktari si anaweza saidia hii jamaa.
Of course, that's the next step ambayo tutachukua kama itafail.
Sasa ataitisha pesa itatoka wapi?
No.
Itatoa wapi pesa saa hii?
Hakuna kitu niko nayo.
Hapana, basi hata mambo sina hapana pesa.
Muita utaita daktari akuja asikilize kijana mwenyewe atadecide vile atamsaidia.
Unajua hata kitu yenye imeniuma sana ni mtoto, familia.
Hii. Mtoto amekanwa, amesema mtoto si wake. Hiyo ndio kitu kwanza
Ebu
Na tulimbadilisha mpaka shule.
inauma sana. Hii.
Tukatuma pesa akasema hii shule hawafunzi vizuri, tukampeleka international school.
Hii.
Nikatuma pesa.
na si mpaka umepigwa na yeye picha mpaka tukitoka kwa maternity.
Nimemuonyesha hivi. Ni bro, maisha imenikuwa ngumu kwangu.
Sasa hapo we.
So, okay.
Hii.
Me what I can say, because that guy seems to be rude.
Hii.
Na ako rude. Sawa. What I can say, I can try and talk to the guy. Sawa. Mi peke yangu nijaribu kuongea na yeye. At the time nijaribu kuongea na yeye, tujue kama atakubali kumeet na wewe. Sawa. Tuone the best because the issue with the guy ni kwamba hataki kukaa chini aelewe.
Hataki kuleta maelewano.
Unaona? Cha muhimu unajua the best thing ni kwamba kama kuna kitu nafaa ni maelewano. Mkikaa chini muelewane, everything will flow vizuri. But sasa yeye anaruka to conclusions, anasema kwamba this guy amekuja kuchukua bibi yake. Unaona?
Na huyu msichana mwenyewe anasema nini?
Msichana mwenyewe anasema kwamba hajui Roba. And mimi vizuri nikirecall,
Ah, hamjui aje huyu mtu tume ai.
Nakwambia amemkana kwa 101%.
so wewe ulikuwa unajua Lynn vizuri pia.
Lynn amekuwa amekuja mpaka home. Wakati Roba alikuwa. Na unajua Roba akienda hakukuwa hivi. Roba alikuwa mzima akienda. Alikuwa fiti. Sasa
So what I can say, everything ikifanyika, Mungu ndiye anapanga na Mungu ako na reason ya kufikia hapo.
Asante, ni ukweli.
Si ndio?
Hiyo ni ukweli.
God anapanga kila kitu na kila kitu, si ndio?
Tufanye aje sasa? Lakini mimi kama hamjanionyesha huyo mtu, mimi sijatosheka kwa roho.
Anakwambia ametutoa na majembe.
Ah, kuna
Ametutoa na majembe hapo.
ni sawa amewatoa na majembe, lakini najua nikimuona hivi. Sasa hebu ni wewe unasema jembe, justice ya huyu.
Unajua
Unajua heri mtu ako na jembe kuliko huyu miaka yote sasa amewaste.
ila jembe amekuja
Ah, wewe Masai ni kama uelewi
jembe anatoshana size hii.
jembe.
Ona unaweza simama huku kwa jembe.
Roba, Roba, okay, what's your thoughts like una tufanye vipi?
Ah, tuende nione hiyo jembe.
Mi sasa hata sijui nisemeaje juu nimekuja nikiwa na expectation hata kama tumeachana na yeye nyumba nitaipata, nitakuwa na mahali pa kukaa. Lakini sasa saa hii sina mahali hata najiuliza nitaenda wapi. Manake mama yangu pia mzazi nimemkosea hajui, sikuwa namueleza haya mambo yote. Unasikia hata bro analeta shida juu ni ukweli sikuwa nawaeleza.
So for now umeambia mzazi ama uliambia tu your bro peke yake?
Nimeambia bro juu sasa nimejua, niliona yeye ni yeye mkubwa na anaweza kuja kunisaidia na aweze kufikia mama.
Lakini pia bro, kwani ulikuwa naifa aje? Unawezaje kuwa unatumia mtu pesa na sisi tuko hapo kama familia? Hiyo miaka ai.
Bro, nilitaka kujisaidia kama familia.
Hiyo siko pata, lakini ni ile. Sasa wacha tuseme wahenga, okay, ndio wahenga wenyewe mimi sijai waona.
Ah, we Masai wacha waheka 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 wako.
Wahenga wenyewe, wahenga walisema kwamba yaliyopita ni ndwele.
Hapa si mambo na waheka. Ah, usidwere saa hii. Roba, tufanye hivi kwanza nionyeshe huyo jamaa.
Because mimi nayo sipendi kitu inaitwa violence na kupigana because wote ndio kuna hasira na yule jamaa kuna hasira zake. Sawa? What we can do, tuende sasa hivi we search for a place to kae, at least we can tukae chini tuweke akili pamoja, we know what next. Mimi nipatane na that guy, niongee na yeye, tupatane place, sisi tunasimama hivyo kwa barabara. We look for a place, tunakaa chini, tunaongea vizuri, we solve it in a good way. Because tukiwa hivi kama mtu ako na nini, tumesimama kwa barabara, the people like wanashinda like what's happening.
Haileta picha nzuri, haileta picha mzuri.
Unaona? Already isha happen.
Nimekusikiliza bro.
Sawa? Tukae chini, tuongee sisi kama watu wakubwa, then we'll know what to do next. Sawa?
Ni sawa basi.
That will be better.
Sasa nitaenda wapi?
Roba, don't worry, don't worry.
Bro, utaongea na madhe.
Tuende tukae chini, tujue what to do next.
Itakuwa gumu kuelezea madhe but
Sawa?
Sawa.
Are we good with that?
It's fine, it's fine.
hakuna lingine.
Yes. So guys, what we gonna do ni kwamba wacha tuende tukae chini, we reason kama watu wakubwa, na tukae chini tukiongea kama watu wakubwa, na tutafute mahali tutulize akili zitulie, kila mtu asikuwe na high temper, we'll find a reasonable way ya reason. Maybe the reason is mtu anaweza kuwa makosa, mwanaume akuwa anajua the lady ana date huyu, na huyu ako anajua kwamba the lady ana date yule. Sisi kama wanaume tukae chini, we try to reason, najua tutakam na conclusion. Ama vipi Masai?
Iko ni ukweli. Unajua wakati mwingine kwanza unajua wakati umetulia chini ndio akili inakuanga na function mzuri.
Si ndio? Very true.
Unakunywa maji baridi kwa umbali basi.
Ndio sasa ukianza kufikiria sana tutajua tunasaidia nini, namna gani huyu ndugu yetu apate mahali mapata makao. Tujue venye tutatengeneza mambo, daktari akuje. Daktari mimi najua atasaidia. Mimi najua na mheshimu.
The thing is atasaidia.
Madaktari atafanya.
Na mimi daktari si mchezo. Yes.
Huyo hata kwa siku mbili tatu. Pesa yake atakuwa amepata makao, nyumba itakuja.
Utakuwa umesaidia. Sawa.
Uko na uhakika?
Kuna daktari mahali.
Yes.
Kuna daktari mahali.
Una uhakika Masai?
Ndio ukweli.
Unajua Masai ana
Huyu acha sangi. Huyu akisema leta unaleta hapo.
Sawa.
Eh?
So that's what we're gonna do.
Sawa.
Wacha tutoke hapa hivi. So I think tunafaa tuingie kwa gari tuishie tutoka hapa. Mimi sitaki maneno mengi, sitaki kusikia Roba ametoka hapa tena ameumizwa. Sita feel vizuri.
Okay, ni
Sawa. So guys, thank you so much. Stay tuned at LEVYNE TV and everything.